Habari zenu mabibi na mabwana, karibu tena kwa channel yetu ya Masifa Entertainment. Mkiwa na Papa Masifa kutoka Uingereza. Leo ni siku nzuri sana ambayo nikuambie wewe ambao unisikiliza kupitia Masifa Entertainment. Masifa Entertainment kazi yetu ni kuburudisha na kukupatia yote ambayo yanaendelea kwenye mambo ya entertainment. Na siku ya leo hatuna mengi ya kusema, kama unavyoona hapo wanakuambia omba Mungu siku za ujana wako. Sisi vijana mwaka huu tumekuwa tukihubiriwa, ukisikiliza kama kuna nyimbo kadhaa zimetoka zikiongea kuhusu vijana. Na sijui wewe kama kijana una lipi la kuongea au unajisikiaje ukiona vijana wenzetu wanatuimbia sisi vijana. Ukiangalia Tumaini Kwaya waliweza kuomba wimbo waliongea kuhusu vijana. Joshua Promise pia aliimba wimbo wa vijana. Na siku ya leo bendi moja kubwa pale Marekani ambayo inaitwa Army Band imeweza kutoa wimbo ambao sasa hivi huo wimbo upo kwenye YouTube yao. Nitakwenda kutia linki ya YouTube hiyo hapa chini, ukiangalia utapata kwenda kuona, uende kusikiliza wimbo huo wa Sisi Vijana. Sisi Vijana, kuna nini ambacho tunataka tujifunze kupitia wimbo huu? Kuna mengi sana. Mimi nimependa combination ambao wameifanya kwenye wimbo huu. Kumekuwa watumaji ambao wametuma kwenye wimbo huu wamekuwa wengi na imeweza kutufanya sisi tuweze kuelewa zaidi. Na ningependa wewe ambao unisikiliza kupitia Masifa Entertainment, tafadhali uweze kupata nafasi ya kwenda kusikiliza wimbo huu na uweze kuangusha comment yako hapo. Na kwa haraka haraka sana nitaweza kwenda kupitia comment kama 2-3 hivi, na nitaenda kusoma comment ya kwanza ambayo ni Josephine Jacques. Huyo amesema hivi: mubarikiwe sana watumishi wa Bwana, Mungu awashushie mibaraka tele. Huyo ni mmoja, huyo ni Josephine ambaye ameandika hivyo. Mwingine ni Magdalena Butoi ameandika amena, Yesu awabariki sana, Yesu ni baba yetu wa mbinguni. Tena ni wengi sana ambao wametuma message yao hapa. Kuna Joseph amesema maneno mazuri, watumishi wa Mungu, Mungu wabariki. Wengi wametuma comment. Ukiangalia kwa YouTube wimbo huu umetoka tariki 23 mwezi huu wa 10, na ukiangalia ni kama siku tatu tu toka wimbo huu utoke, lakini sasa hivi una watu takriban watu 5,000. Watu ni wengi, na ukiangalia nyimbo zao huwa watu wanazipenda sana. Ukisikiliza intro ya wimbo wetu, intro ya Masifa Entertainment sasa hivi ambayo tunaitumia, kuna ile ngoma ambayo inalia, nafikiri ni vijana hawa ndo wenye intro ile. Ukiangalia wimbo wao ambao ni Tabia. Tabia hiyo ukisikiliza wimbo huu wa Tabia utakwenda kuangalia nani. So asante sana, mlikuwa na Papa Masifa.